Bisibisi nilizokuambia.
SBC hapa.
Wewe uniform ngapi? Sheikh Mwalimu Sak Musa. Mwalimu Sak. Mzee Shabani.
Naam.
Hii ina moto kidogo.
Robert.
Weka sioni. Weka sioni.
Hapo tayari.
Wewe Mzee Shabani. Hii box mbona tofauti? Hii control kuja nayo mbona tofauti? Habibi. Mzee Shabani.
Naam sasa.
Hizo tofauti hizi. Umepewa control ngapi?
Amenipa mbili.
Inakuwa tofauti.
Zote.
Hii sio. Nyinyi mmeangalia namba sio? Si ndio? Ana Z, lakini sasa hamjaangalia pini. Itakiwa uangalie pini, unaona? Umepewa control ngapi?
Control mbili.
Zote zinafanana?
Ah, si ya control.
Na hii ndio hii sasa. Sawa. Hii inaweka
Chukua moja itakataa hiyo.
Hii yenyewe. Angalia inaonyesha sio? Zima. Inaonyesha check engine. Weka. Sawa. Pedo uliopewa nini?
Hii pedo ya kwake ya kwetu.
Pedo ya kwetu, ya kwake yeye hana. Hiyo wameiadjust.
Yesu.
Naam.
Tuunge wazi. Washa hiyo gari ya huko washa. Washa.
Funguo Yusuf. Nani?
Huko si hakuna mikono, weka huko.
Nasoro. Funguo. Haya, leta.
Tasoro. Hapo nikwambia upige upige.
Hapa no. Shikilia.
Washa. Sema bismillah we. Piga bismillah. Ta check engine inaka. Eh?
Inawaka.
Eh?
Check engine inawaka.
Inaka? Bonyeza accelerator kama inavuta. Washa. US imefungwa sawa cha Yusuf lakini.
Ipi?
Eh. Eh.
Alafu moshi mweusi kama mafuta yanaenda mengi.
Eh?
Sasa moshi mweusi kama mafuta yanaenda mengi.
Washa hapo.
Washa.
Kati pima kodi.
Tunaona hapo ilivuta.
Eh.
Ni hizi accelerator sheikh. Hamna tatizo, hizi accelerator zinazingua. Ni hizi accelerator hizi ndio zinasumbua. Unaona gari inavuta vizuri. Hapo inafeli.
Ah.
Hapo ni issue control na accelerator hakuna uwiano mzuri. Unaona? Kwa nipige email na nili pale. Ile cheki uone. Unaona gari hapo inavuta vizuri. Hizi accelerator hizi hamna. Si nilikwambieni zimechukuliwa zile zile mbovu. Nikwambia zimechukuliwa zile zile mbovu. Ndio maana tutazingua hizi. Hawana nyingine.
Wanasema wenyewe hawana.
Shekhe kapa angalia cheki kama inawaka. Angalia kama ina blink hiyo. Taa cheki.
Sawa.
Hapo.
Imetulia.
Hapo.
Bado hapo imecheza.
Hapo imezima.
Mezima.
Eh.
Hapo
Okay.
Kodi hizo zilikuwa zinasoma juzi. Njoo pige check engine mamba. Oi. Piga check engine kwa ndio utajua volt zake zikoje. Hii kodi ngapi? Bismillah. Hesabu vizuri hapo kama 1, 10, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Hii ina kodi mbili. Sheikh. Okay, sensor nayo mmeshazingua kule chini. Haisomi. 1, 1, 2, 3, 4, 5. Hiyo kodi ya kwanza hiyo, ugonjwa wa kwanza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hapo na nini chingine ambacho kimehappen unajua ni nini? Ile kodi ile nanili kule chini, lile switch likubwa la knock sensor kule. Rudishieni ile ya kwake. Kwa maana gari inakosa nguvu. Rudishie ile ya kwake, alafu tutumie waya mmoja kati ya zile. Hii umeweka knock sensor iendani na mfumo wa engine. Umenisoma hiyo kitu? Hapo hiyo ikiacha kublinki, ikiacha kupotea
Ilikuwa inaenda mfululizo.
ndio hakuna ugonjwa, lakini ikiwa hivyo unaona inaenda na kuna nini? Ngoja, unaona hapo imepotea 10. Hiyo 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kwanza kuna kodi ya 52 imehesabu. Knock sensor iko sawa na silent switch. Na ugonjwa hapo ndio maana inawaka hivyo gari. Hapo haiwezi kuvuta mpaka hiyo blinking iache. Umeona? Bilali eh? Bilali. Vipi yule mtu nimekwambia ana haraka akaenda
Anasema na Muhammad.
yale mambo nilokuambia dawa yake nini nini?
Dawa nishaziandaa.
Haya sasa nilikwambia wewe mfushe au mshushe chini, ana haraka anataka kazike.
Kantuma maji ya kunywa.
Haya basi faster kidogo. Kitu hicho. Hii control yake inavuta lakini hizo silent switch ndo zimetusumbua, hizo zimekufa Sheikh. Si nilikwambia?
Hizo ndo shida yetu hiyo.
Tena. Kwa Amuri mwenyewe katafuta kakosa. Gari tika adjust hiyo. Amuri katafuta kakosa.
Ah, na hizi haziadjustiwi. Asikudanganye mtu.
Ukiadjust kwanza inapotea, ndio unakuta inapanda resi inafanya hivi. Inawekwa kwa vipimo maalum. Ukiadjust kienyeji ikupi.
Alafu siku kulikuwa kuna control box ya hawa.
Ya.
Ya ile ya kwanza ukiacha hii ya Shamor. Iko wapi?
Hapo si kuna control box 4 sasa hivi.
Iko wapi hiyo ya nne?
Sio?
Ah. Sasa umesikia alama ya kwetu ni ipi?
Ya kwetu yenye nani mbili.
Nini?
Ina nani mbili.
Nini?
Alama nyeusi mbili hiyo.
Hii.
Hii hapa hii.
Hii ndio ya kwetu.
Hiyo ndio ya kwetu.
Hebu washa gari hapa. Hebu vuta lesi. Vuta kama umekula nione inavuta vizuri au inashindwa. Hapo unaona hamna ugonjwa hapo shalo, eh?
Hapo mpaka chini.
Achia. Zima gari. Hii ni ile ya mjomba, sio?
Nani moja? Mjomba hiyo.
Hii ya mjomba. Wakati huo mmoja akachukua mkeka basi pale, maana hiyo knock sensor tutaitoa. Hii ndio ya kwetu, sio?
Mkeka.
Au mnalaliaga nini chini?
Sisi tunalalia, tunalala hivi.
Na varoli?
Kachukua mkeka shehe.
Au hapa Islam nadhifu haipo?
Mpigie na jeki la kibodi ile. Mpigie jeki bodi ile liende juu. Andika maboksi mmelowana mvua.
Nini imeloa?
Tulikuwa tumetandika maboksi yamekuwa yamenyeshewa na mvua yamekatika katika, basi tunalala tu.
Ule mkeka kule nyuma si upo? Tena kile chumba cha Ustadhi Haji tu upo pale. Washa. Vuta faster faster nione. Tena. Hapo haiwezi. Hii amuri inavuta vuta kidogo eh? Basi.
Sasa kidogo imekuja.
Basi zima gari. Mchezo hautaki hasira. Bilali, ukimshusha hapo chini njoo uniite. Hii ndio ulokuja nayo.
Hiyo ni alama ngapi? Mbili, sio kwetu.
Eh?
Hebu hiyo huku.
Haya masikio.
Kuna hizo alama nyeusi hii. Ya Amuri hiyo sawa. Ya Amuri hii ya kwetu. Ya mjomba. Mbili za Amuri.
Maboya si yaingiliani haya.
Haya maboya mengine hayaingia yapo tu.
Hebu washa hapo. Ampiga lesi nione. Na tofauti eh? Piga.
Hiyo.
Hapo sasa sikiliza. Zima. Weka knock sensor na box hii inaweza ikavuta. Hebu itoe mara moja kwa huu muda ambao umesalia hapa tujue. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Nahmadu wa nusalli ala rasulihil karim wa ma ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi: alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Kwa mnasaba wa aya hii, Allah anapenda tuhangaike, lakini tuhangaike chuma la halali. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam nubia bi iqra, nubia alipewa utume kwa kuambiwa soma, na bila kuambiwa na bila kutajiwa asome nini. Lakini katika tafasiri zake anasema al-ilmu dhalatul mu'min, elimu ni kipotewa cha Muislamu, atakapokipata huwa haqu biha, nikupishe kwa thamani yoyote akichukue. Nabii Allah Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, enzi hizo alivyokuwa akitaka kubakwa na mwanamke Sayyida Zulaikha alayha salam, alimwambia maadha Allah, najikinga kwa Mwenyezi Mungu na maovu unaotaka kunikusudia. Pointi, tukio halikufanikiwa la uovu, na Nabii Allah Yusuf alitiliwa fitna na mke wa bosi wake akisema, ma jazau liman arada bi ahlika suan illa an yusjananna au adhabun alim. Huu ni uchonganishi, huu ni utesi. Utamlipa nini mtu anayetaka kumbaka mkeo? Alijitetea, lazima ujitetee ukiwa kwenye haki. Alisema hiya rawadatni an nafsi, yeye ndo alontaka. Sasa maneno matupu hayavunji mfupa. Kesi kama hii kirahisi rahisi, washahida shahidu min ahliha. Mwenyezi Mungu akamtemsha mtoto, akamtolea ushahidi mtoto, mtoto mdogo akamtetea Nabii Allah Yusuf. Ukijua ukweli hautupwi. Akasema fa in kana qamisuhu qudda min duburin au qudda min qubulin fasadakati fakadhabat wa huwa min as-sadiqina wa hiya min al-kadhibina, kama aya zilivyokuja katika maelezo hayo. Itizamwe kanzu imechanika mbele nyuma. Hapa kwenye kanzu inaashiria Nabii Allah Yusuf alikuwa yupo kazini, lakini ndani ya kazi yuko na sunna na nguo zake za sunna, na ndo sare zetu sisi Waislamu tokea enzi na enzi. Nikimaanisha kwamba ukiwa katika shughuli kama hizi za kiufundi usiache kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa katika shughuli hizi za kiufundi usiache sunna. Vaa zile nguo nyepesi, makanzu mapana mapana. Mimi nimevaa hivi kwa sababu tu jua lilikuwa kali, nikavaa hili linaitwa kubaa, kubaatun, kofia tunga, heti. Waarabu hili wanaita kubaatun, kofia tunga. Lakini unaona mashehe wangu hapa ambao gari hii tokea juzi inasumbua nami sijapata nafasi, nikamwambia leo itabidi nije kuiwasha mwenyewe, na nimeagiza baadhi ya control, na gari ina fault, inasoma kodi nyingi nyingi, kwa hiyo haiko sawa. Chini kule kwenye engine kuna kitu kinaitwa knock sensor. Ile knock sensor yake ilikuwa na pini mbili, wao wameikancel, wameweka pini moja, wakajua haina neno. Sasa ina neno, gari inasumbua sasa, ina wiki nzima. Sasa leo nikasema basi wacheni, nitashuka mwenyewe, japo wamenichelewesha muda wa kuanza. Point ni kwamba Waislamu kupitia hii dunia vitu vyote vyetu sisi Waislamu. Kutengeneza ndege ni vyetu, kutengeneza meli ni vyetu, kutengeneza majumba ni vyetu, uinjinia ni wetu, utechnician ni wetu, ufundi wa kila sampuli ni wetu sisi. Sisi si watu wa nyuma nyuma kabisa. Njaa itakuwa haiondoki hivi hivi kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia maisha ya dunia maala asbab. Pamoja anaweza akaturuzuku bila sababu, kama alivyomruzuku Saida Maryam alaiha salam kumpatia matunda bila ya shamba, yalitoka tu mbinguni.
Ili Allah anaweza, lakini pia akampatia mtoto bila ya baba, Sayyidina Isa bin Maryam. Hili Allah anaweza, ni kukuonesha tu kwamba Allah anaweza, lakini sunna ya Allah, sunnatillahi fil ardhi, system ya Mwenyezi Mungu katika ardhi, lazima zipatikane sababu. Wewe kijana wa Kiislamu, pamoja na thanawi uliokuwa nayo, upate na ujuzi mwingine. Usiishie tu unajua dini peke yake. Tayari yuko hapo sebleni. Unaona hapo naitwa nikafanye dua kidogo, nikasome rukia. Kimaliza rukia zangu za kule nakuja na rukia za hapa. Ina maana usiwe umejua dini peke yake tu ukawa hujui jambo jingine la kidunia, na wewe ni kijana mdogo mbichi. Hapana, usifanye hivyo. Ni uongo kwamba eti sisi hatutaki mambo ya dunia, ni wa akhera akhera. Hii akhera utaipataje bila ya dunia bwana? Kwa hiyo vijana wadogo msiwe wavivu, usione mimi hivi sasa niko tahfidhi miaka yangu miwili nimalize juzuu 30 kifuani, lakini baada ya hapo nisome ibtidaia, idadia, thanawia, mutawasita mpaka thanawi, kisha nikitoka hapa niende huko Masri nikapate jamia yangu, kisha nikishamaliza jamia yangu nikae ndani, Mwenyezi Mungu ataleta riziki. Allah hajasema hivyo. Na elimu ya akhera mara nyingi si kwa ajili ya kipato, isipokuwa elimu ya akhera ni kwa ajili ya kuisoma akhera. Nilienda nchi ya Burundi nikaona chuo cha mwanzo ambacho nilifurahi cha Kiislamu. Ndani ya chuo hicho kuna fani zote za kidunia. Watoto wanafundishwa ufundi, watoto wanafundishwa kila fani ndani yake. Kuna masomo mengi sana ya kipractical na theory, kivitendo na kimaneno, safi kabisa. Namna ile nikasema hapa Waislamu watakaotoka hapa, kuna mapairoti, kuna kina nahodha watakaoendesha meli, kuna watakaorusha ndege humu, kuna madereva watakaotoka humu. Nikasema hapa Waislamu inshallah miaka mbeleni njaa hawana. Njaa hawana. Sasa leo ukiangalia wallahi mafundi, manani, kila jina usikia Peter, Alex, Martini, lakini husikii Muhammadi, Ali, sijui Talha, Twaha, husikii maneno kama haya. Kwa hiyo sisi Waislamu lazima tushike sehemu zetu. Naendelea na kutengeneza gari na mtaona mpaka inshallah nitaliwasha. Sheikh Yusuf, haya wacha nikavae kanzu kwanza nimfanyie mtu ruqya kidogo. We ile switch ile fungua, alafu lile boya lake liko wapi?
Eh, naam.
La ile knock sensor.
Lipo.
Nipe nikuoneshe kitu kimoja. Haya sio bana. Hayo sio. Kameramani naye mvivu huyo. Kionesha muonesha anachotafuta shekhe wetu. Ha? Kameramani mwenyewe mvivu. Hao wote ndo wakugongwa spana. Hebu ngoja nikugonge spana moja kwanza. Unajua ukipigwa spana kichwa ndo unajua. Ha? Umesikia Sheikh Yusuf? Liko wapi? Leti. Hili hapa boya lake. Sasa sikiliza kitu kimoja. Hii shekhe ndo yenyewe hii. Hii ndo yenyewe, ngoja nikuoneshe kitu hapa. Cutting hamna. Cutting pliers.
Hatuna.
Ni alama hamna fundi waya hapa. Sasa nikwambie kitu.
Naam.
Ule waya wa knock sensor uunge kwenye waya huu hapa.
Eh, sawa sawa.
Sawa. Uunge kwenye waya huu. Sawa.
Naam.
Alafu funga hii. Uunge kwenye waya huu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nikasomee, nikija inshallah tuendelee, sawa?
Inshallah.
Nakuja.